Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, kuna viumbe wanaitwa Basilisk Lizards au Jesus Lizards, alimaarufu kama mijusi Yesu. Ni aina ya mijusi wenye uwezo wa kutembea juu ya maji kama Yesu, na wakapewa jina la Basilisk Lizard au Jesus Lizards. Wabrazili wanawaita Jesus Cristo Logate. Wana maajabu gani mijusi hawa na kwa nini wanasayansi wanafanya tafiti nyingi kuhusu mijusi wa aina hii? Ni mijusi wasiokuwa na sumu kabisa, ni non-venomous. Hutembea kwa miguu miwili tu ya nyuma isipokuwa wanapopanda katika miti. Tizama pale anatembea juu ya maji kwa spidi. Hii tumezoom, unamuona pale anatembea juu ya maji. Hutembea kwa spidi ya kilomita 24 kwa saa. Mijusi hawa huishi pembeni ya mito na ni wataalamu pia wa kuogelea licha ya kwamba wanaishi ndani ya maji. Wana uwezo wa kukaa dakika 35 mpaka 45 ndani ya maji. Mijusi hawa wako mabara yote kasoro bara la Antarctica, lakini mijusi aina ya basilisk wenye kutembea juu ya maji wako bara la Amerika ya Kusini pekee. Kisayansi wanaitwa Basiliscus felidae. Wako katika kingdom ya Animalia na katika klasi ya reptile, na wako kwenye family inaitwa Corytophanidae. Katika misitu ya Amazon ndiko wanakopatikana katika bara la Amerika ya Kusini. Mijusi aina ya Basiliscus lizard au Jesus lizard, alimaarufu kama mijusi Yesu, akikuwa mkubwa kabisa huwa na urefu wa sentimita 76, na hapo imehusisha pia mkia wake ambao ni asilimia 70 ya urefu wake. Kwa hivyo akiwa na sentimita 76, ujue yeye ana urefu wa sentimita 13 mpaka 15, urefu mwingine ni wa mkia. Hawa viumbe huzaliana kwa kutaga mayai. Ni viumbe ambao wanasayansi wanaendelea kuwafanyia tafiti na wamegundulika mnamo mwaka ya 1992, na kabla ya hapo hawakugundulika kama wapo vijusi wanaoweza kutembea juu ya maji. Walakini tayari walikuwa wanaitwa Basilisk lizards, kwa maana walikuwepo mijusi wanaoishi katika misitu ya Amazon, lakini hawakutambulika kama wana uwezo wa kutembea juu ya maji. Hivi karibuni mwaka 2011 waligundulika kwamba mijusi hawa wana uwezo wa kipekee wa kutembea juu ya maji na wakaitwa mijusi Yesu au Jesus Lizards. Tunaamini umejifunza cha maana kuhusu mijusi hawa. Hebu gonga like na subscribe kisha tuambie unasemaje kuhusu mijusi hawa.